Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Asante, habari nzuri. Mambo yanasemaje? Kuja kujiandikisha kwenye daftari la makazi kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja mbele yetu. Nimeamua nitumie fursa hii kama haki yangu ya msingi kama mwananchi wa jimbo la Tunduma, na kwa kuwa natambua umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa, ndio maana nimefika, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba kwa kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa, maana yake tutakwenda kupata viongozi wazuri ambao watasaidia katika kuongoza mitaa yetu, hususan katika jimbo la mji wa Tunduma. Wasimamizi wanaohusika na uandikishaji wamenieleza wazi mwitikio ni mzuri sana, kila siku watu wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba kumbe bado mwitikio upo mkubwa, na kinachopaswa tu ni kuendelea tu kuhamasisha watu wengi zaidi waweze kujitokeza. Kwa hiyo watu wanajua umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali. Nitoe tu rai kwa watu wote ambao mpaka sasa hivi bado hawajafika, wasisite kutumia haki yao ya msingi na haki yao ya kikatiba kuja kujiandikisha ili na wao wawe sehemu ya watu ambao watashiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Ratiba kuhusu uchaguzi imeshatolewa. Kwa hiyo sasa hivi ni tuko karibu bado kama siku tatu za mwisho ili kuhakikisha kwamba tunamaliza mchakato huu. Nitakuwepo katika hizi siku zote, mimi pamoja na viongozi wangu wa chama na serikali kuhamasisha wananchi waendelee kujiandikisha kwa wingi ili kila mmoja wetu aweze kushiriki katika uchaguzi huu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.